Bwana bibie Aaliyah ameweza kupeleka zawadi ukweni na siku nyingine ni kwa mama Dangote, na tumeweza kuona mama namna ambavyo alivyoweza kupokelewa kwa bashasha kubwa na mama Dangote, na wameweza kuenjoy sana na kufurahia hii siku kwa sababu kila mtu alitamani kuweza kuona maisha yao yakiwa katika mikakati na misingi iliyo bora, na leo hii tumeweza kuona namna ambavyo maisha yao yalivyokuwa na amani na furaha katika maisha, kwa sababu kila mtu alitamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika furaha na mikakati iliyo bora. Hivyo kwa hiki ambacho kilichoweza kutokea sasa, Mungu ameweza kumpa amani na furaha katika maisha, kwa sababu kila mtu aliamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na wengi wao wakasema kwamba kiukweli Mungu atasimama upande wangu na kunihakikishia anapata amani na furaha katika maisha yangu, kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye mara zote natamani kuweza kupata amani, lakini ndo kama hivyo watu wanataka kuendelea kunichefua na kuniona mimi sio wa thamani katika maisha yangu. Hivyo ninaamini katika hili Mungu atasimama upande wangu na atanifanya nimekuwa bora zaidi katika maisha yangu. Hivyo naamini Mungu ndiye pekee ambaye atakayeweza kuninyanyua katika kila hatua ya maisha ambayo ninayoipitia. Hivyo kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya kiukweli kimewafurahisha watu wengi, na wengi wao waliweza kumwonea sana huruma bibie Aaliyah, kwani anatumia nguvu kubwa kuweza kuifanya familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz iweze kumuelewa, lakini ndo kama hivyo familia hii ndo kwanza iko bize na mambo yao. Sasa sijui kama ataweza kutoboa au la. Mbona mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kupamba moto juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.